Tarajie makubwa kwa Ibrahim Doumbia.
Leo Ibrahim Doumbia, leo ukimwangalia Kanesto, ukiangalia wachezaji wa Simba ndani ya wiki moja walikuwa kwenye mapumziko, kila mchezaji ndo anarudi kwenye timu na kurudi kwa namna mbili. Kuna wachezaji leo wameenda pale Rwanda, ndio kwanza kwa mara ya kwanza wanafika pale Rwanda, si nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo huwezi ukaenda ukashumu jua wachezaji uwezo wao, hali ya kuwa unajua ndio kwanza timu iko kwenye pre-season, hali ya kuwa unajua ndio kwanza wachezaji wageni wanajaribu kuingia kwenye nini, kwenye timu. Unaweza ukawa mchezaji mzuri ulikotoka na watu wakakiri kwamba huyu ni mchezaji mzuri, lakini ulipokutana na mwalimu anaweza kukubadilisha kutoka kwenye mfumo mmoja kwenda kwenye mfumo mwingine. Unaweza kuna muda ukashindwa kuadapt mazingira au mifumo kwa haraka, namna mwalimu anafanyaje alivyotaka, lakini step by step, step.
By step, Taratibu ama slow but sure.
Yule amekaa na midevu yake ananiangalia tu, njoo.
Taratibu Mikoi.
Kwa hiyo mimi sina mashaka na sisi wana Simba tumerelax, hatuna pressure, ila nawapa pole makocha wa Instagram wataumia sana.
Mikoi Kisugu, watu wameenda mbali zaidi baada ya watani wenu Young Africans kumshusha Peter Shalulile. Wanasema pressure ya Peter Shalulile inawafanya nyie muone kinachofanyika Rwanda sio kitu. Tuanzie hapo. Shalulile mlimhitaji kwenye kikosi cha Simba, tetesi zilikuwepo, lakini watani wenu wametoa takriban bilioni 1.8 kuinasa saini ya Peter Shalulile. Mikoi,
Unajua, ningeona ajabu sana Salome ungekosa kuuliza hili swali, na mimi naamini Salome umejipanga. Ulipoamka leo, baada ya kuamka salama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kufanya ibada, nafikiri Salome ukafikiria ukasema, leo nikimkuta Kisugu lazima nimuulize hili swali. Hapa nataka nitoe somo kidogo kwenye mpira, maana kwenye football kuna vitu viwili muhimu. Kwanza, unamsajili mchezaji kwa ajili ya kusaidia timu, lakini kuna muda unamsajili mchezaji kwa sababu ya biashara, kwenda kutengeneza brand zaidi kwenye timu yako. Leo Cristiano Ronaldo, nitolee mfano, amekwenda ligi ya Saudi Arabia. Hakwenda kule kwa sababu ya uwezo mkubwa, watu wamemchukua kwa ajili ya biashara kwenye ile timu. Na ndio maana kanuni imewekwa kwenye football katika nchi zote zilizoendelea hususan barani Ulaya, ukiwa miaka 30 hawawezi kukupa mkataba wa miaka miwili. Sikiza vizuri, nchi zote za Ulaya ukianzia miaka 30 hakuna nchi ambayo itakayokupa mkataba miaka miwili.
Una maana gani Mikoi?
Tulia wewe, si mnachokoza haya. Nitakupiga mule mule, najua utaumia, lakini vumilia. Kwa hiyo leo watu wanamzungumzia mchezaji aliyekuja Dar es Salaam Young Africans. Kabla ya mchezaji, nataka kutoa somo. Mimi jana wakati napita kwenye mitandao ya kijamii nikakuta timu moja inaitwa Mamelodi Sundowns imetenga bilioni 120 kwenye msimu huu kwenye usajili. Bilioni 120 bajeti ya kwenye usajili. Timu hiyo inayotenga bilioni 120, nini maana yake? Maana yake inategemea inatengeneza mpango wa kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Timu hiyo iliyotenga bilioni 120, timu hiyo yenye mpango wa kufanya vizuri kwenye bara la Afrika inakwenda kumwacha mchezaji, wewe unakwenda unazoa. Tulia, umeyataka hayo. Mimi nisema ukweli, wala nisiogope wala nisiteme macho. Na mheshimu Peter kwa historia, si mheshimu Peter kwa uasilia wa sasa.
Unamheshimu kwa historia, sio kwa uhalisia wa sasa.
Yes.
Ukiwa unamaanisha sasa hivi
2021 Peter anatemka Mamelodi anafunga goli 23. 21 22 Peter anafunga goli 12. Salome amepanda ameshuka?
Ameshuka.
22 23 Peter amefunga magoli 9. Nani mwanaume anaweza kukataa hii rekodi inaitoa? Aje. 9. 23 24 anafunga tena goli 9 kwenye msimu. 25 26 amecheza mechi 16. Mechi 8 ameingia Kama substitution. Mechi 8 ameanza, amecheza dakika 657, amefunga goli 3. Kwa nini Mwamba anakataa aje? Unakwenda kununua 1.8 bilioni.
Unamaanisha watani
Rekodi, rekodi, rekodi. Nani anakataa anasema rekodi hizi za uongo? Nani?
Unamaanisha watani wamekwama kwenye usajili wa Peter Shalulile.
Ukiumia umia tu. Namba zipo kwa ajili za kusomwa, namba zipo kwa ajili ya kuzungumzwa. Na mheshimu Peter kwa historia yake, lakini si mheshimu Peter kwa uasilia.
Uhalisia.
Uhalisia.
So uasilia.
Leo hii Peter amekwenda Yanga kwa free agent. Ndivyo sivyo?
Kweli.
Kuna free agent za namna mbili. Hapa watu hawaelewi free agent za namna mbili. Kuna free agent ya mchezaji kuhitajika na timu lakini kuikataa timu. Sinaeleweka vizuri? Anaikataje? Wanamwambia bwana, mkataba unaisha, sisi tunahitaji kuongeza mkataba na wewe. Mchezaji anasema hapana, namalizia mkataba wangu na kwenda kutafuta maisha mengine. Hiyo free agent ya kwanza.
Ya pili?
Kuna free agent ya pili. Timu haikuhitaji mchezaji, mkataba unaisha ndani ya miaka miwili mpaka unaisha, hakuiti tena mezani. Swali nauliza katika haya mambo mawili, Peter Mamelodi kipi kilichomtokea?
2.
Niambie Salome. Na kama kuna mbia na hapa hapa lazima interview.
Cha pili.
No. Usiseme tu cha pili. Leo waandishi wa habari njoeni hadharani mseme kwamba Peter ndo kaiacha Mamelodi au Mamelodi imemwacha Peter, semeni.
Mamelodi ndio imemwacha Peter.
Sasa leo tulete akili ya kawaida. Mamelodi hahitaji kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Anahitaji kufanya vizuri.
Kwa nini namwacha mchezaji quality? Kutianga tianga mpongote. Ibalange mikongo, kuibalange mikongo, kutianga tianga mpongote. Ibalange mikongo, kuibalange.
Huyu una maana gani sasa?
Yaani iko hivi. Na ndio maana mimi nampongeza mdogo wangu Baraka Yanga. Leo kwa mara ya kwanza namtaja Baraka kwenye interview yangu.
Unampongeza Baraka Yanga?
Kwa mara ya kwanza.
Kwa nini unampongeza Baraka?
Nampongeza mdogo wangu Nasoro kwa mara ya kwanza. Walisimama kwenye mitandao, wakaonyesha ujasiri, wakawaambia viongozi, huyu sio mchezaji, huyu anakuja kustafia kwenye timu yetu, achana naye. Hakusema. Hapa nikamkumbuka swaiba wangu wa karibu sana, diwani anayefanya vizuri maeneo ya Kariakoo, Haji Manara almaarufu nani, akasema kule wenye akili wawili. Sasa mimi nateua katika wawili, mmoja Baraka, mwingine Nasoro.
Ushajichagulia? Kwa wenye akili wawili waliotajwa?
Mimi yeye Haji kuna watu wake aliwachagua. Mimi namchagua Baraka, mimi namchagua Ndio wanachama pekee wa Yanga waliotoka hadharani kupinga usajili Wa Peter.
Nasoro. wa Peter Shalulile. Lakini Baraka anasema alikuwa anaingiza chaka.
Wimbi la nyuma hilo. Haisumi meli, kilichoanza kimefanyaje?
Kimeanza.
Kimeanza. Kwa hiyo mimi binafsi namheshimu sana Peter. Mmoja katika wachezaji wakubwa na mmoja katika wachezaji ambao wametengeneza historia nzuri katika bara Afrika. Lakini nyakati. Nyakati. Nyakati.
Umesikia swali hilo?
Sio maana vizuri. Kwa hiyo mimi nachoweza kuzungumza, wao kwa mitazamo yao tutaendelea kuheshimu kwa kile ambacho walichokiamua. This is football.
Mikoi, tumalize na hili. Kuna taarifa pia imesambaa kuhusiana na GSM mwenyewe ameenda mezani kukaa na uongozi wa Feisal Salum Feitoto, anahitaji ule wake msimu huu, ile namba 6 ambayo kwa wanahitaji, wanasema kwamba Feitoto sasa yupo kwenye rada za GSM, anamtaka tena msimu huu kwenda Young Africans. Simba mlihusishwa mara nyingi zaidi kuhitaji huduma ya Feisal Salum Feitoto. Mikoi.
Subutu. We. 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 Wewe unajua vizuri Azam Football. Unajua vizuri Azam Group.
Haiwezekani Mikoi.
Chini ya Blo Abubakar. Unajua vizuri Azam. Chini ya Yusuf unajua Azam. Sikiliza ninachokuambia.
Na hiki nimeshakwambia Salome, utaki kukizingatia mdogo wangu. Kizingatie, narejea tena. Na hili swali sitakujibu tena. Al Ahli Tripoli kutoka Libya imeweka ofa kwa Azam juu ya Faisali dola milioni 4. T shillings ni bilioni 10 na something. We bilioni 10 Al Ahli Tripoli. Na kama kuna mwamba anaweza kutaka kusema Kisugu muongo aje, nimpe evidence. Kama mtu anakataa dola milioni 4 dollars T shillings milioni 10, ende pale ambapo Simba tunatarajia kwenda kuchimba dawa. Ni ndoto. Tena kuna ndoto za namna mbili. Unaweza ukaota ndoto ukiwa umelala, na kuna muda mwingine unaweza ukaota ndoto huku unatembea. Kwa hiyo wao wanaota ndoto huku wanatembea.
Wanaota ndoto
huku wanatembea. Wewe ushawahi kumuona mtu anaota ndoto anatembea?
Nishawahi.
Zipo eh? Ndizo ambazo watani zangu wanazoota sasa hivi.
Uamini kwenye.
Narudia nasema haipo. Haipo. Timu yoyote Tanzania inayoweza kukaa mezani kwenda kuvunja mkataba Faisal Salum. Haipo.
Ni kweli wanasema hata la Shalulile mlikuwa mnapinga lakini ametua. Inawezekana hata la Faisal likatokea.
Wanangu wote njooni muje hapa niwaambie, maisha sasa ni magumu tofauti na ya zamani. Nyimbo wakati naimba huko wapi?
Sijazaliwa.
Hujazaliwa. Peter Shalulile akashaanza kucheza mpira.
Asante.